Safi Juma, tuendelee mbele ambako mzee mwenye umri wa miaka 82 katika kijiji cha Namirembe kwenye eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, amezamia elimu ya tarakilishi baada ya kukosa nafasi ya kupata elimu ya kidijitali miaka iliyopita. Na kama anavyoarifu Wanji Sostin, mzee huyo anasema kuwa hana nia ya kutafuta ajira ila anasoma kujinufaisha yeye mwenyewe kwenye mawasiliano.
Ni kando ya barabara ya Webuye Malaba katika soko la Ndengelwa. Hapa kipo kituo cha rasilimali za jamii cha Bukembe West. Vijana kwa wazee wamefika kujipa ufahamu wa kidijitali. Mzee George Sabuni licha ya kula chumvi hajaachwa nyuma, ametulia katika moja ya kona, anavinjari kusoma kompyuta. Anasema kuwa hakuweza kupata fursa ya kupata kisomo hiki. Uzinduzi wa kituo hiki kwa hisani ya mwakilishi wadi wa Bukembe West Anthony Lusenaka kikawa ni fursa mwafaka kwake.
Ni kitu ambacho serikali imetuletea. Sasa nimekuja kusoma mambo ya kompyuta. Hapa awali sikukuwa na kupata mambo ya kompyuta.
Licha ya juhudi hizi zote, Sabuni anasema kuwa hana nia ya kung'ang'ania chochote cha ajira miongoni mwa vijana. Kwake ni mawasiliano tu ndiyo anayochakura hapa.
Sasa hii kompyuta itanisaidia kufanya kazi yangu ingawaje umri wa miaka yangu imeendelea. Sitafuti kazi ya mtu ataniajiri.
Kuwepo kwa kituo hiki kumewafaa vijana wengi walioshindwa kumudu gharama ya kusomea kompyuta, baadhi yao wakijipa ajira mtandaoni.
Wenye hatukuwa na kitu cha kufanya nyumbani, ametusaidia, tumeweza kukuja hapa.
When I heard about the Bukembe West Resource Center and they were offering computer studies on computer packages, I saw it as an opportunity to equip myself with skills that I didn't have.
Mwakilishi wadi ya Bukembe Anthony Lusenaka anasema kuwa hatua hiyo ni juhudi za kuhamasisha umma kuhusu mabadiliko ya mfumo wa kidijitali na uwepo wa maktaba utafaa pakubwa jamii kielimu.
Lengo kubwa ya kwamba tunataka kusaidia vijana wetu kwa sababu wengi walikuwa naenda mpaka town ku access internet, but right now you can access it from here.
Anasema kuwa wametenga saa 8 kila siku kuwa wakati wa wazee kujifunza, huku akiwarai vijana kujipa ajira mitandaoni.
Pia wako interested, wanataka kujua nini inafanyika kwa ulimwengu. Hiyo mzee ndiye alikuwa number one hapa ku register. So in fact amekuwa akiuliza mtafungua lini, mtafungua lini.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.